Mara zote naendelea kusisitiza kama wazee, muendelee kuhubiri, muendelee kuzungumza juu ya umuhimu wa kudumisha amani katika nchi yetu. Sasa hivi dunia ina changamoto nyingi za kiuchumi, na hili ningependa niliseme kidogo, kwa sababu watu wanaweza kudhani labda bidhaa zimepanda bei kwa sababu kuna ushuru umeongezwa. Si kweli. Bidhaa zimepanda bei kwa sababu bei za nje zimekuwa kubwa kuliko ilivyokuwa. Usafiri wa kutoka huko unapotoka kuja hapa, ule usafiri umepanda bei. Usafiri mwingine wa kutoka Unguja kuja Pemba kwanza haupo, ukiwepo wa mashaka. Sasa haya yote ndio yanasababisha hali ya maisha kwa juu. Lakini nikasema vile vile sisi kama serikali, haya yaliokuwa ndani ya uwezo wetu tutajitahidi. Ndo haya ya kutoka Unguja kuja Pemba. Hivi karibuni hii bandari ya Mkoani itaweza kuleta vitu kutoka Mombasa moja kwa moja, kusiwe na sababu ya kupita Unguja tukaongeza gharama. Hiyo itapunguza, na hiyo mipango ipo na inshallah tutaikabidhi hivi karibuni kwa watu watakaoweza kuleta meli kutoka Mombasa kuja Mkoani kupunguza gharama. Kama serikali tunajitahidi kuzungumza na wafanyabiashara kupunguza ushuru ili hatimaye tuweze kupunguza gharama za maisha. Lakini haya nayasema kwa sababu yanaweza yakaelezwa sivyo. Kuna watu wanaweza wakaitumia hii hali kusema kwamba serikali yenu inapandisha ushuru ndio maana hali iko hivi. Hii si sahihi. Nataka wazee mtambue, lakini vile vile kama nilivyosema awali, panapo amani katika nchi, panapo utulivu, haya mambo mengine ni ya mpito, yatapita, hali itarudi katika hali ile ya kawaida.
Mheshimiwa, nakushukuru wewe kwa kufika hapa katika makazi yako na ukatuita sisi wazee wako wa Pemba. Sisi wazee wako tuna furaha kubwa sana ya wewe kutuita sisi na sisi tukapata kuonana na wewe. Kwa hayo machache nakwambia karibu sana na asante, karibu.
Mema yote tuyachukue, mabaya tuyapuuze na tuyazike. Umefanya mheshimiwa, na nihitaji machache tu. Uliporisi hivi juzi kiti kutoka kwa Dr. Shein, alikuwa ajenga mabarabara, ajenga maskuli, lakini wafanya mara tatu kuliko aliyofanya yeye. Kubwa zaidi aliasisi kitu cha kuwathamini wazee kuwapa 20,000. Ulikuja mara moja unusu. Hongera mheshimiwa. Unawalipa shilingi 50,000 wazee kila mwezi, hazita mbadala, hazita tofauti ya siku. Apokee 15 ile ile, apokee tarehe 20 ile ile, hakuna siku ndio leo, hapana. Hakuna nchi kwa Afrika inalipa wazee shilingi 50,000, hakuna. Kwa nazojua mimi, sijui huko nje nchi zaidi.
Nchi imeingia katika misaada. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama sisi wengine tunaokaa na vijana madrasa, tunaokaa misikitini na watu, lakini hata kama yeye msaada haujamfika moja kwa moja kutoka kwa yule ambaye anacho, lakini amepata msaada kutoka kwa mwingine, hata kama ni kwa jirani. Lakini watu wanashukuru sana. Misaada kutoka maeneo mbalimbali imekuja, misaada kutoka kwa wenzetu walionacho imekuja. Nchi yetu tunafunga Ramadhani, nikikwambia kwamba tunafunga Ramadhani tukiwa salama. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya imani ya kiongozi wetu.